Yes, bwana, kutoka maeneo ya Tinted hapa tunapiga stori na shabiki wa Simba, si mwingine ni Mgunda huyo. Bwana, mambo vipi?
Poa sana bosi.
Bwana, utabiri wako ulikuwa umetimia baada ya kuitabiria Yanga itachukua kombe la Mapinduzi na imechukua.
Yaani kuna vitu ambavyo vinaonekanika tu, yaani bila hata kupepesa macho. Yaani hiyo ilikuwa inajulikana kabisa kwamba Yanga kule lazima achukue. Na ndio maana hata siku ya kwanza ulivyonioji nikakwambia ataenda tu kuhitimisha, lakini aende kusema labda aenda kufanya upinzani wa kwenda kulitaka lile kombe, kashalichukua.
Na silaha ambayo wameiongeza sasa hivi ni silaha ya moto kabisa. Wamemchukua Depu, wamemchukua na Allan Okello ambaye ni homa ya jiji.
Allan Okello nimejaribu kumfuatilia, Depu nimejaribu kumfuatilia, ni wachezaji wazuri, hawana kosa lolote. Yanga wamesajili dume, yani nasema hizo ni sajili dume ambazo wamezifanya kiukweli, yani kwa sababu ni watoto wadogo afu wana uwezo. Kiukweli Yanga wanajipanga zaidi na wanajua kitu gani wanachokifanya, na ndio maana wanafanya kitu kama hicho, kusajili watoto wadogo wenye uwezo hivyo.
Ni sajili ambazo zinaumiza kichwa sana.
Kwa kama mpira lazima umie kichwa, maana ukishaona mpinzani wako anaingiza vyuma alafu wewe umekaa tu hamna kitu chochote ambacho unachokifanya cha muhimu, lazima vichwa viumie. Mashabiki kama mashabiki sisi vichwa vinaumia sana kwa sababu ukishaangalia pale kuna Depu, kuna Allan Okello, kuna Pacome, unakuja kumshika nani, unaacha nani? Wewe hujafanya sajili yoyote ya maana mpaka sasa hivi.
Ndani yake kuna Dube hapo.
At least Dube unaweza ukampatia na goalkeeper akapaisha, hiyo kawaida, lakini huyu Depu mimi nimejaribu kumfuatilia, ni forward mmoja ambaye ana uwezo. Tuongelee mpira, ni tusianze kuangalia ushabiki. Ni forward ambaye ana uwezo, labda aje kupotelea hapa Tanzania, lakini ana uwezo mzuri.
Ukiangalia timu yako sasa ya Simba na squad ambayo anaikusana Yanga, unaiona wapi timu yako?
Mimi nairudi tena pale pale, Simba hata wamlete Messi au Ronaldo, kama viongozi hawajatulia, hawajakaa chini wakaongea lao moja, hakuna kitu chochote tutakachokifanya. Hata tumlete Messi, Ronaldo, tumlete nani mwenye uwezo, uongozi kama haujaelewana, kama hawajakaa chini kuongea kitu kimoja, kama sisi mashabiki hatujaona tunapobomoa wapi tutengeneze, tukatengeneza timu yetu upya, hamna popote tunapoenda mbele ya Yanga. Kashatupiga hatua kubwa sana.
Mmeanza lakini kusajili vyuma vinaonekana vinatua sasa, full beki ya kulia, beki ya kati pamoja na golikipa, kuongeza eneo la ulinzi.
Kiukweli mimi siwezi kuongelea hiyo taarifa kwa sababu bado sijapata taarifa rasmi mimi kama mimi. Ila tu tetesi zinazoongeleka ni kwamba wanamhitaji huyu nani Diao, sijui Diao. Na huyo ukisema umfuatilie ni mtu ambaye ana miezi kadhaa hana timu, amekaa tu.
Kwa hiyo mnataka kusema mnaenda kuokota?
Yaani sasa tunaokota, unaenda kumchukua Kibabage namba 3. Kibabage alikuwa chaguo la 3 Yanga. Sijui unanielewa vizuri. Kuna Boka, kuna Mohamed Hussein, alafu kuna huyo huyo Kibabage. Kaondolewa pale kwa sababu yeye ni chaguo la 3, hana namba. Yaani kupata namba yeye mpaka Boka aumie au Mohamed Hussein aumie wakae benchi ndo apewe yeye. Simba mnaenda mnamchukua kama mbadala wa namba 2 au mtu ambaye mnaenda kumchukua kama tegemezi. Yaani hapo tu unaonesha picha kwamba Simba sisi hatutumii akili.
Mnaenda kuchukua mchezaji tegemezi kutoka Singida Black Star ambaye ni Nickson Kibabage.
Wewe huoni kama hiyo ni hatarishi? Yaani hapo ni viongozi wanajionesha dhahiri kwamba wanapiga. Wanaenda kumchukua mchezaji ana miezi 6 hana timu. Diao sijui namba 3 huyo sijui huyo. Wanaenda kumchukua Kibabage ambaye alikuwa chaguo la 3 Yanga. Yaani hapo ni sawa sawa mnaonesha kabisa kwamba sisi tutapigwa, tutapigwa, tutapigwa tena na Yanga. Hatuna basi sehemu pa kupenyea kwa Yanga. Kwa sababu yeye sehemu anazozirekebisha anaziona kwake hazina kazi. Wewe ndo unaziona za muhimu, unaenda kuchukua zije kukusaidia. Zinakuja kukusaidia nini?
Kibabage ni mchezaji mzuri, lakini ni fullback ya kupanda na kushuka.
Kibabage ni mchezaji mzuri sikatai, ni fullback nzuri sikatai, ila kwa quality aliyokuwa nayo yeye sio quality ya kusema labda Simba wamfanye tegemezi ndani ya Simba. Yaani yule alikuwa anatakiwa kama Yanga walivyomuona namba 3 au mbadala wa mtu fulani, ilikuwa inatakiwa iwe hivyo. Lakini sio kwa sisi tunaenda kumchukua tunamfanya tegemezi, hakuna timu tena hapo.
Ni maumivu makali baada ya kusikia Kibabage anakuja Simba.
Mimi kama mwana football lazima niumie kwa sababu ninajua ukishapiga tu mahesabu yako mwenyewe unaona kabisa kwamba Simba wanatufanyia utani, yani viongozi wanatufanyia utani, wanaonesha kama tunasajili ili mioyo yetu itulie, lakini sajili zao zenyewe zinawadhihirishia kwamba wao wapigaji. Unaenda kumchukua Kibabage ndo kama hivyo, quality yake Yanga yenyewe amemtema. Unaenda kumchukua mtu ambaye unasema kwamba labda ni kiungo sijui, ana miezi kadhaa hajacheza mpira, anakuja free agent, ndio ninavyosikia tetesi hizo. Mwenzako anaenda anatoa hela anamleta Okello, anamleta
Depu ametoka Ulaya, Depu Yanga amevunja mkataba.
Alafu unakaa kabisa unajiweka kifua mbele kwamba mimi naweza nikaja kumpiga Yanga. Sio tu mara 6 au mara 5. Yaani kama hii Simba hatutakaa chini tukaelewana, tukaitengeneza Simba yetu upya zaidi ya mara 10.
Eh?
Zaidi ya mara 10 tungoje tu kipigo.
Kwani nyinyi mnaogopa kufungwa na Yanga au level zenu nyinyi za kimataifa mnasema?
Yaani shida yetu sisi sio kufungwa na Yanga. Lakini kipimo tosha cha Simba na Yanga ni wao wenyewe.
Wanapokutana.
Sijui unanielewa vizuri. Kipimo tosha cha Simba na Yanga ni wao wenyewe wanavyokutana wanafanyiana nini. Mpaka sasa hivi Simba anajua kabisa kwamba yuko chini. Kafungwa zaidi ya mara 6 na Yanga. Kusema dabi kama zamani, kusema dabi. Sasa hivi mimi nahisi hakuna dabi. Dabi unafungwa mara 6 bila kurudisha chochote, bila kuonesha ushindani wowote. Kila sehemu unaenda kukutana na Yanga, Yanga ndo anakuwa mbele yako. Wewe unadhani kuna upinzani tena hapo au unadhani una kikosi ambacho unaweza kumuingilia tena Yanga?
Na ndio maana Zanzibar mkatoka nduki.
Sio kutoka nduki, yani ule ndio uwezo wetu ulipoishia. Wewe angalia Yanga hakuna kikombe ambacho alichoingia akakosa kukichukua. Niambie kikombe gani ambacho ameshiriki Simba na Yanga afu akachukua Simba kwa wakati huu sasa hivi?
Hakuna.
Hakuna. Kikombe ambacho Simba hayupo ni cha South Africa, ni Bonanza lile. Lakini Yanga ameenda ameshiriki na akachukua akarudi nacho nyumbani. Sijui tunaelewana?
Wanasema limebaki la muungano na wanalitaka.
Sio tu wanalitaka, wana uwezo wa kulichukua kwa sababu wamejitengeneza, wamejipata, wanajua sehemu gani ambacho walipofeli, wanatengeneza sehemu walizofeli, wanaziweka sawa na wanaziweka kwa usahihi zaidi. Sio kama Simba. Sasa tumepiga tu, tumekaa tu mtandaoni tunapiga kelele. Chama sijui anarudi, watu tunaanza kunasifia, sijui Chama anarudi, sijui hivi na hivi. Kuna vitu vingine vinafanyika kwa kutupoza sisi mashabiki. Hizi drama ambazo tunazopiga piga nazo kelele tuzikate. Ila tukituliza akili zetu mashabiki, tukaangalia timu yetu inataka nini. Hata huyo Chama anayehusishwa sasa hivi kuja Chama sijui na nini. Hizo ni rumors ambazo za kutuliza mashabiki kwamba huyu ni kipenzi wao, walikuwa wanampenda. Wacha tufanye kama tunamrudisha ili drama zitulie, lakini sio kutengeneza timu. Kutengeneza timu kunatakiwa utulivu, kunatakiwa akili ya hali ya juu, kunatakiwa mshikamano na wakati watu wafanye nini? Waelewane, waongee lao moja. Viongozi hilo sasa hivi hawana. Hata sisi mashabiki wenyewe sasa hivi hatuna. Mimi naweza nikaongea kwa machungu, labda naweza nikaongelea Simba yangu itengenezwe, au naweza nikasema sehemu fulani natakiwa tutengeneze iwe bora zaidi. Anakuja Kisugu anasimama anatetea madhaifu ya Simba, anaona Simba wanafanya sahihi wanachokifanya. Ni tofauti yetu hiyo. Kisugu anaweza akawa anaingiza kitu. Mimi mpenzi wa mpira, napenda mpira, nitaongelea mpira, ila yule hawezi kuongea madhaifu mengine, labda kuna sehemu ambayo inampa support, hawezi kukandamiza wala kuongea ukweli.
Unataka kusema Simba mashabiki tu wenyewe mmekosa umoja?
Tuko pamoja, tumegawana. Kuna mashabiki ambao wanapata finance huko Simba na kuna mashabiki ambao wanaongelea sawa uhalisia, wanaumia, ndo akina sisi hatuna chochote.
Kwa maana yake unataka kusema hata kwenye uongozi basi iko hivyo, kama mashabiki mnatofautiana.
Iko hivyo, yani sio tu nataka kusema ndo iko hivyo. Viongozi nao wametengana hivyo hivyo. Kuna viongozi wanapiga, kuna viongozi wanataka Simba iendelee mbele. Yani huko na utofauti mkubwa sana, na ndio maana unaona Simba sasa inayumba. Simba inayumba kwa sababu wote sisi hatuna mshikamano, hatuongoi letu moja, wote tumetengana tengana yani.
Mnaenda kukutana na Mtibwa sasa.
Kiukweli kwa ligi ya ndani hapa siwezi kuongea chochote kwa sababu Simba wana wachezaji wazuri, wana quality nzuri. Hata kama ndio tuna madhaifu yetu sawa, ila tuna wachezaji wazuri wenye quality nzuri, wanaweza kuamua matokeo muda wowote kama wataamua kujitolea. Sina pressure na Mtibwa kama wachezaji wangu watajitolea kucheza 100% ya kiwango chao. Sina pressure na Mtibwa, naongea tena, kama wachezaji wangu watajitolea kuwa 100%, kucheza 100% wa kiwango chao.
Kama mtabomoka na Mtibwa, nani alaumiwe?
Wa kulaumiwa hatuna hapo. Tujilaumu sisi wenyewe kwa sababu hatuna umoja, hatuna mshikamano. Kwa hiyo huko kubomolewa tunakuwa tunajitengenezea sisi wenyewe. Kama tunataka tuendelee, tukae chini tuongee moja. Simba ni nzuri.
Hapo utataka tuseme mtakuwa wagawa utamu rasmi.
Kama na Mtibwa naye akisema atuchape tena hiyo ndio kila mtu akija atakuja kuwa anachukua utamu wake anatembea tena. Hatuna la kufanya, unaweza tutafanya nini tena?
Kampeni baada ya mechi na Mtibwa, kampeni ya kusaka alama tatu muhimu za kuipeleka Simba robo fainali ndo zinaanza rasmi.
Kampeni ya kusaka Simba alama tatu za kumpeleka robo fainali.
Kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Kwenye hilo mimi siwezi kuongelea kitu chochote kwa sababu ukiangalia tu Simba yenyewe sasa hivi inavyocheza, sijui sasa hivi kama imebadilika hivi, labda tukawaangalia kwa Mtibwa hapo, na so kipimo kusema labda tunaenda kukipima kwamba hiki ni kipimo sahihi cha kuendea robo nini, kuendea kwenye makundi, sio kipimo sahihi. Hapo ni sawa sawa watu wanatafuta tu ni tuseme mind game ya kupata tu uzoefu wa mechi yani.
Lakini sio kipimo cha Simba kusema apime aende kucheza mechi ya group stage kupima na Mtibwa Sugar, hiyo sio kweli.
Simba ya sasa unataka kusema ipo kama mlenda, iko lege lege.
Simba ya sasa kwa wewe unaiona hivyo, ila kwa mimi naionea mapana. Ila shida yetu ndio hiyo ninayoiongelea, hatuna umoja. Simba wachezaji wazuri, Simba wana wachezaji wazuri wenye quality nzuri, ila mshikamano ndo hatuna. Huwezi kuwa wewe tajiri kama tajiri uniridhishe mimi mchezaji ninachokitaka sikipati kwa wakati. Naona nyinyi wenyewe mna tafaruku kila wa aina, hatuna pesa yote tunayoipata sisi au mahitaji yetu tunapata kwa wakati, afu mimi nijitoe kiwanjani? Siwezi. Lazima nyinyi mtulie, mtuoneshe sisi upendo, mtuoneshe kwamba mna mshikamano na nyinyi wenyewe mna maumivu na uchungu wa timu yenu, ndio sisi tujitolee. Kama nyinyi hamuoneshi uchungu wa timu yenu, sisi tunajitolea vipi sasa? Lazima sisi pia tutakuwa kama nyinyi mlivyokuwa, hamna uchungu wa timu yenu. Sisi tutakuja pale, tutajionesha uwanjani, ni kazi yetu tulioajiriwa, tutajionesha uwanjani, kitokee chochote hatujali, mshahara wangu unaingia. Lakini kama tukiwa na umoja sisi mashabiki, viongozi wakiwa na umoja, wakiwa wanaonesha uchungu wa timu, wachezaji nao watapata ile encourage yetu, watakuwa wanajituma, watakuwa wanaona kabisa kwamba hawa watu wanachokionesha sisi tunataka tukioneshe mara 100 yake, kwa sababu sisi ndio tulobeba nini bendera ya hii timu. Kama nyinyi hamuoneshi, unadhani mashabiki au viongozi wanaweza au nini? Nani namaanisha kwamba kama sisi, yani kama sisi mashabiki au viongozi hawaoneshi iko kitu, unadhani wachezaji wanaweza kaonesha? Hawawezi kuonesha, ila haimaanishi kwamba wao ni low quality. Wana quality kubwa, wana uwezo wa kila aina, ila hawapati moyo uliokuwa sahihi wa kufanya majukumu yao kwa usahihi. Tatizo liko kwetu mashabiki na viongozi. Hey, tutabadilisha makocha wa kila aina, ila hatutibu tatizo.
Bwana MGUNDA, najua una mengi sana, nikuache ukapumzike kwanza, nikutakie siku njema, shukrani sana.
Ah, shukrani sana boss.